Hii ni sehemu ya 7 ya simulizi inaitwa Kimya Kizito iliyoandikwa na Hansi Marcelin. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kama unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya 6 tulipokutumishia. Tulikuwa pale kanisani kwa nabii mtumishi wa Mungu, Nabii Joakim, na alikuwa anaonyesha kabisa kwamba alikuwa anashindwa nguvu kwa hili dubwasha ambalo lilikuwa ndani ya Leila. Karibu sana katika sehemu hii, ni sehemu ya 7. Lile dubwasha liliendelea tu kusimama mbele yake na huku lilikuwa linamtazama kwa macho ambayo yalikuwa yanang'aa. Kama kawaida yake, aliendelea tu kuwa na urembo wa Leila kupitia macho yake. Akajikuta alikuwa anazipokea hisia za maumivu ya kukosa kufanyia kazi urembo huo wa binti Leila. Zaidi alikuwa anaishia kutazama tu. Akajirudisha nyuma na huku alikuwa anajiaminisha kwamba atamchukua na kufanya kile ambacho atakuwa anahitaji muda sahihi utakapofika. Leila, alizungumza pale huyo dubwasha, na huku alikuwa anatoa mkono wake na kubembeleza katika uso wake. Malkia wa ngome yangu. Miguso ya vidole vyake katika uso wa Leila ulimsababishia Leila kupokea muungurumo wa hofu kwenye tumbo lake. Sitokudhuru, tafadhali sana. Usiniogope. Dubwasha hilo lilizungumza vile kwa kutumia lugha ya Kiswahili kumwelekezea Leila kwa sauti ya chini kabisa. Wewe ni wangu. Ni wangu wote na hakuna ambaye anaweza kututenganisha mimi na wewe. Mara baada ya kuzungumza vile sasa aligeuka kwa nabii huyu ambaye alikuwa anatetemeka kwa hofu muda ule. Wewe ndio uliosema kwamba huniogopi? Alimuuliza vile kwa dhihaka kweli kweli. Nabii hakuzungumza waziwazi kuhusiana na kulishindwa dobosha hilo kwa sababu hakuwa tayari kushindwa. Mimi ni mtu wa Mungu, kwa hivyo hakuna kitu chochote ambacho kinatokea kuzimu kinachoweza kunishinda. Alizungumza vile nabii huyo Joakim, na huku alikuwa anatetemeka mwili wote. Mimi ndiye mfalme katika dunia. Ninasimama juu ya binadamu wote na ninawaongoza pia. Ni lazima uniogope wewe, mfasi wa Mungu. Dubwasha hilo likazungumza vile kwa sauti kubwa. Ilikuwa ni sauti iliyokuwa imetawaliwa na hasira pamoja na jaziba. Kabla nabii hajazungumza lolote, ardhi chini yao ikaanza kutikisika. Frame za picha zilizokuwa ukutani pamoja na vitu vilivyokuwa juu ya meza vikaanza kudondoka chini kimoja baada ya kingine. Mwili wa nabii Joakim uliendelea tu kutetemeka, ambapo safari hii ilikuwa ni zaidi ya mwanzo. Hali hiyo ilikuwa ni zaidi ya uwezo wake. Please don't hurt me, aliomba vile nabii, lakini alikuwa ameshachelewa. Lile dubwasha likamnyanyua juu juu na kisha kumshusha chini kama vile hakuwa na chochote ambacho alikuwa amekibeba. Hisia kali za uoga zilipita kwa Leila. Alikuwa anatazama kwa uoga wakati dubwasha hilo lilipokuwa limeikamata shingo ya Prophet, likamnyanyua juu na kisha kwenda kumbamiza ukutani kwa nguvu. Nabii huyo sasa alikuwa analalamika kweli kweli kwa maumivu wakati dubwasha hilo lilipokuwa likiendelea tu kubamiza kichwa chake ukutani kwa kujirudia rudia. Leila akajikuta machozi yalikuwa yanamtoka na huku sauti ilikuwa inashindwa kabisa hata kutoka. Alikuwa anajilaumu kweli kweli na nafsi yake ilikuwa inamsuta. Watu wawili tayari alikuwa ameshawasababisha matatizo. Wa kwanza alikuwa ni mpenzi wake Owen, na sasa alikuwa ni profeti huyu Nabii Joakim. Akajikuta alikuwa anajisemesha ndani ya moyo wake kwamba hatojisamehe kama nabii huyo atakutwa na baya lolote kama lile ambalo Owen liliweza kumkuta. Dobosha hilo bado sasa likaendelea tu. Hakika lilikuwa limepania kweli kweli kumuua kabisa Nabii Joakim. Likamnyanyua juu kabisa na kisha kukaza mkono wake katika shingo ya nabii huyu kwa lengo la kuondoa kabisa uhai wake. Na kutokana na kukabwa huko, nabii akajikuta alikuwa anashindwa kabisa hata kupumua. Alikuwa anapumua kwa kasi na huku alikuwa anahangaika kupigania uhai wake ili kusudi hilo dubwasha liweze kumwachia. Lakini alipoona uwezekano wa kuachiwa hamna, ilibidi sasa tulie tuli tu, aachane na habari za kupambania na uhai wake, kwa sababu hakuwa anaweza kabisa kupambana na hivi ambavyo alikuwa anashuhudia mbele yake.
Kabla ya kummaliza kabisa nabii, lile dubwasha liligeuza uso wake na kisha kumtazama Leila. Lilikutana na machozi yaliyokuwa yanaelekea chini ya mashavu kutokea machoni mwa Leila. Machozi hayo yakaurarua moyo wa dubwasha hilo, na katu hakupenda kabisa kumwona Leila akiwa katika hali yoyote ile ya kuhuzunika. Ilimuuma kweli kweli kumwona Leila akiwa analia kama vile. Kwa hivyo sasa likaamua kumwachia nabii huyo na kumtupa chini kabisa, na kisha lenyewe kupotea kabisa kule kusikojulikana. Wakati ule ule sasa mwanga ukarejea tena ndani humo na hali ya kawaida pia ikarejea. Sasa hapo Leila akajistukia alikuwa anaweza kusogea na kuzungumza vizuri, vitu ambavyo mwanzo hakuweza kabisa kipindi lile dubwasha lilipokuwa ndani humo. Akajikuta alikuwa anaziachia kelele kwa nguvu. Kelele hizo ziliweza kuwafikia Hansi pamoja na Jada ambao walikuwa nje kabisa ya chumba hicho. Ndipo sasa waliamua kukimbilia ndani ya chumba hicho. Walifika chumbani humo na kisha kuganda wakiwa wanamtazama tu Leila pamoja na huyu Nabii Joakim. Vipi, ni kitu gani kilichotokea hapa? Hansi aliuliza pale kwa tahadhari kubwa kweli kweli. Leila alikuwa anatetemeka mno na hata mapigo yake ya moyo yalikuwa yanadunda kwa kasi kifuani mwake. Alimkimbilia Hansi pale pale na kujikubalisha katika mwili wake na huku alikuwa analia tu. Anahitaji dokta huyu nabii. Jada alizungumza vile na huku alikuwa anamtazama Nabii Joakim ambaye alikuwa amelala sakafuni na huku alikuwa ametapakaliwa na damu tu. Lile kiumbe lilijitokeza hapa na kisha kumshambulia. Oh Mungu wangu, itakuwa vipi kama nabii atakufa? Alizungumza vile Leila na huku alikuwa analia sambamba na kutetemeka mwili kwa hofu kweli kweli. Ili sio kosa lako dada, ngoja ngoja niite ambulance kwanza. Hansi alimshikilia kwa nguvu Leila ambaye mwili wake wote ulikuwa unatetemeka. Ilikuwa ni lazima hofu imkumbe kutokana na yote ambayo alikuwa ameyaona yakiendelea chumbani humo. Na kilichokuwa kinamshangaza kabisa Hansi ilikuwa ni kwamba kama nabii huyu alikuwa amefikia hatua kama hiyo na walikuwa hawajasikia sauti yoyote ile, ilikuwa inaonyesha kwamba jambo baya lilikuwa likimfikia hadi pale aliposikia kelele hiyo kutokea kwa Leila. Bado alibaki kwenye mshangazo mkubwa kweli kweli bwana Hansi. Baadaye sasa ambulance ilifika na kumchukua Nabii Joakim tayari kwa ajili ya kumpeleka hospitali kwa ajili ya matibabu. Wafuasi wa nabii huyo walikuwa katika mchafuko wa kelele za hasira. Walikuwa wanamshutumu Leila kutaka kumuua kiongozi wao. Leila alishindwa kabisa hata kujitetea. Alikuwa katika mkanganyiko ambao haukuwa unaelezeka kabisa. Alikuwa amevimba kwa hasira na hakuweza kabisa kutulia sehemu moja. Alikuwa anakwenda huku na kurudi kule ndani ya chumba chake mwenyewe. Lakini Daniel, unatakiwa kuchukulia easy tu mume wangu. Mke wake alizungumza pale na huku alikuwa amejawa na wasiwasi mkubwa kweli kweli. Bwana Daniel akamkata mke wake kwa jicho la ubaya kabisa. Unathubutu kuniambia mimi nichukulie easy tu? Alifoka vile Mr. Daniel. Please mume wangu. Abi aliomba vile. Alikuwa anaogopa kwamba inawezekana presha ya mume wake ikapanda juu na kumletea madhara kama hatojituliza kuhitaji utulivu. Binti yako ameniharibia maisha mimi hapa. Una sasa matokeo ya matendo yake aliyosababisha. Alikuwa anazungumza vile mzee Daniel na huku alikuwa anawaonyesha mkono wake katika mwili wa Alfred uliokuwa umelazwa sakafuni na huku alikuwa anapumua kwa taabu kweli kweli. Na wapia kabisa kwamba kama mtoto wangu atafariki, sintosita kuondosha uhai wenu nyote nyie wawili hapa, wewe na huyo Leila wako. Atapona tu kadri Leila atakapokubaliana na masharti yao. Kabla Daniel hajazungumza lolote kumjibu mke wake, mlango ulifunguliwa na wote Leila pamoja na Jada wakazama ndani humo, na huku nyuso zao zilikuwa zinaonekana kama walikuwa wanalia hivi. Leila alikuwa anatamani kuyafumba macho yake na asiyafumbe tena. Alikuwa amechoshwa na kila kitu ambacho kilikuwa kinamtokea. Yeye pamoja na Jada walikuwa wamefanya maamuzi ya kurejea nyumbani mara baada ya ambulance kumchukua Nabii Joakim. Hansi yeye aliamua kuifuatilia ile ambulance mpaka huko hospitali. Ilikuwa inatakiwa ahakikishe Nabii Joakim anakuwa hai. Vinginevyo basi wafuasi wa Nabii Joakim basi watamshtaki Leila kwa tuhuma za kumuua profeti wao. Leila alikuwa amepanga kuelekea chumbani kwake moja kwa moja bila hata kuzungumza na wazazi wake, lakini kama kawaida ya baba yake alimvuta kwa hasira kweli kweli na kumrudisha pale sebuleni. Umeona sasa matendo yako kile ambacho yamekisababisha? Alizungumza pale mzee Daniel na huku alikuwa anamuonyesha Alfred.
Leila alimtazama kaka yake Alfred kwa uso uliobeba mkanganyiko mkubwa. Hakuwa anaelewa kabisa ni kwa nini kaka yake alikuwa amelala sakafuni hapo bila shati kufunika kifua chake. Baba, tafadhali, nilikuwa naomba umwache Leila akapumzike. Jada alizungumza kwa sauti ambayo ilikuwa imebeba utulivu mkubwa tu. Na wewe naye ni mshiriki, si ndio manake? Wewe ndiye uliyempeleka Leila huko kwa nabii huko. Jada alishtuka kweli kweli kuona babake alikuwa anazungumza vile. Wewe umejua, najua kila kitu mimi. Leila mwanangu, lakini mimi nilikwambia kabisa utakiwa kwenda nje huko kutafuta majibu. Mama yake aliingilia na kuzungumza vile. Leila alitikisa kichwa kukataa kabla ya kuhoji. Kwa nini? Unayoyafanya yana matokeo mabaya sana kuliko vile wewe unaweza kufikiria mwanangu. Anachomaanisha ni kwamba sherehe ya ndoa yako imeletwa wiki ijayo, na kama utakataa kuolewa, basi Alfred hataweza kuamka palipo milele. Leila alimtazama tu babake mzee Daniel kwa uso ambao ulikuwa umejaa na maswali mengi, na mara baada ya kumtazama hivyo alizungumza sasa. Sijui kabisa ni kwa nini haya yote yanatokea, lakini kusema kweli mtanisamehe tu, mimi sitaki kabisa hiyo ndoa. Muda wowote ule mimi siko tayari kabisa kwa hiyo ndoa. Kukataa ndoa ni kujichimbia kaburi lako wewe mwenyewe. Mimi niko tayari kwa lolote lile baba litakalokuja mbele yangu, niko tayari, lakini sio kukubali hiyo ndoa. Umeona sasa eh? Umeona sasa? Baba yake alikuwa anafoka vile na huku alikuwa anamtazama mke wake. Huyu mtoto ni binafsi kabisa huyu. Lakini kwa nini mnanilazimisha mimi kuingia katika ndoa kama hiyo? Ni kwa nini niwe mimi tu na siwe Jada? Wewe ndiye uliyechaguliwa kuingia kwenye ndoa. Mama yake alimjibu vile. Kwa hivyo sasa lile dubwasha ambalo linaniwinda kila siku ndio ambaye anatakiwa kuwa mume wangu, si ndio manake? Leila aliuliza vile na huku alikuwa anatumaini kwamba jibu litakuwa ni hapana. Ndio. Yule ndio mume wako wa ndoa. Jina lake anaitwa Sese Seko. Leila kusema kweli alihisi moyo wake ulikuwa unavunjika vipande vidogo vidogo. Alihisi maumivu makali kweli kweli ndani kwa ndani. Aliwatazama tu wote, baba yake pamoja na mama yake. Ni kwa nini? Aliwauliza vile Leila. Nataka kujua ni kwa nini mmeamua mniozeshe kwa lidubwasha la kutisha ambalo hata sio ni binadamu. Ni kwa sababu gani? Mama yake aliachia pumzi ndefu na kisha alimtazama tu binti yake Leila. Kaa chini mwanangu. Kaa chini, mimi nitakueleza kila kitu. Leila alitii kauli hiyo ya mama yake, akalifuata kochi na kisha kuketi. Abi ambaye ni mamake na Leila naye sasa alimfuata na kuketi pembeni yake. Jada naye aliweka umakini kuwatazama wakati akiwa anasubiria tu sababu hiyo ambayo naye alikuwa anahitaji kuijua ni kwa nini dadake alikuwa ameozeshwa kwa hilo dubwana. Abi alianza kusimulia tu simulizi hiyo iliyomfanya Leila apandwe na wazimu. Je, ilikuwaje? Simulizi yetu inarejea nyuma kabisa kabla hata Leila hajazaliwa katika familia hii ya Abi pamoja na Daniel. Ilikuwa ni mida ya jioni, ikiwa na Jumapili iliyokuwa na utulivu ya upweke kiasi chake. Abi alikuwa amelala kwenye kochi katika sebule ya nyumba yao akiwa anasoma kitabu cha Msitu wa Wizuru ambacho hiki kiliandikwa na mwandishi nguli sana nchini Tanzania anaitwa Hansi Marcelini. Lakini pia simulizi ya kitabu hicho inapatikana kwa kusikiliza ndani ya YouTube channel ya Simulizi Mix na imesimuliwa na msimuliaji nguli tu kutokea Njombe huko anaitwa Felix Mwenda. Mtoto wake wa kiume mwenye miaka 6 alikuwa ameketi sakafuni. Alikuwa anatazamisha macho yake kwenye TV ambapo kulikuwa kukionyesha kipindi cha katuni. Dakika chache baadaye mlango ulikuwa unagongwa. Alfred mwanangu, hebu angalia nani anayegonga mlango. Alizungumza vile huyu Abi, na huku macho yake alikuwa hajayagandua kutokea kwenye kile kitabu ambacho alikuwa anasoma. Mtoto yule akajiinua pale chini na kisha kuanza kutembea kwa miguu yake kuelekea mlango. Alifungua mlango ambapo alikutana na rafiki wa mama yake ambaye huyu alikuwa na mtoto wake wa kiume. Oh, Auntie Caro Chilufya. Alfred aliwazungumzisha vile kwa furaha. Mtoto mzuri, habari vipi, mama yuko? Caroline aliuliza vile. Ndio, mama yuko ndani, piteni karibu ndani.
Alizungumza vile Alfred na huku alikuwa anasogea pembeni kuwaruhusu wageni wale waingie. Wakaingia na kisha alifunga mlango. Alfred, vipi, nani huyo? Mama yake Abi aliuliza vile kutokea kule sebuleni ambako alikuwa bize tu na kitabu cha Msitu wa Gwizuru. Ni mimi jamani Abi. Karo alizungumza pale na huku alikuwa anafika pale sebuleni. Oh Karo, karibu. Abi aliweka kitabu chake juu ya meza na kisha akajinyanyua na kusimama. Alimkumbatia kwa furaha rafiki yake huyu ambaye alikuwa anaitwa Caroline. Mara baada ya kukumbatiana sasa waliachiana. Karibu sana rafiki yangu, keti hapo. Asante aisee, kitambo vipi lakini kila kitu kiko sawa? Karo aliuliza pale na huku alikuwa na keti sambamba na tabasamu kuwa pana usoni mwake. Aisee, tunashukuru sana Mungu, bado tunaendelea kupumua tu ndugu yangu. Alizungumza pale na huku naye alikuwa na keti. Na kuona unazidi kung'aa tu Abi, eh? Karo alichombeza vile. Abi alisha kucheka tu. Namshukuru sana mume wangu, amekuwa ni mwema sana kwangu. Vipi na ndoa yako inaendeleaje? Karo alitikisa kichwa chake kwa kusikitika tu. Yaani shoga, nakwambia kabisa kwamba yule mwanaume ni mnyama kabisa. Na kama ningekuwa najua kutokea mwanzo hili wala nisingekubali kabisa kuolewa naye. Jamani, amefikia ubaya kiasi hicho mpaka namzungumzia hivyo Karo? Ndio nakwambia hivyo Abi. Ngoja nikalete kwanza juisi alafu nieleze zaidi shogangu. Abi aliinuka na kisha kuanza kuzipiga hatua kuelekea jikoni. Akarejea baadaye na biskuti pamoja na vinywaji pia. Baadhi akavipeleka kwa watoto kabla ya kupeleka vilivyobaki juu ya meza. Yaani siku zote mimi nilikuwa najua kwamba Kingo ni mwanaume mstaarabu. Abi alizungumza pale mara baada ya kuvishusha mezani vile vitu ambavyo alikuwa ametoka navyo kule ndani. Yaani hata mimi Abi nilikuwa nafikiria hivyo pia. Lakini ule mwanaume ni mnyama kabisa na kuambia rafiki yangu. Kwanza kabisa amekuwa akinitukana kila mara. Sijaipata amani kabisa kwa kitambo sana rafiki yangu. Nimekuwa ni mtu wa kupata ndoto tu za ajabu ajabu ambazo kuna muda nahisi mtu akinitazama kabisa. Hiyo ni hatari sana rafiki yangu Karo. Maana siku zote mimi najua kwamba kila kitu kwenye ndoa yako kiko vizuri na kumbe kuna matatizo. Ndio hivyo shogangu, ni kwa sababu tu wasipende kuzungumzia mambo kama haya. Siku zote wanajaribu kutabasamu tu mbele za watu nikijifanyisha kila kitu kiko sawa. Lakini kumbe ndani ya moyo wangu niko na maumivu makali sana Abi. Ni kwa nini huondoki sasa kwenye hiyo ndoa kama mambo ndo kama hayo? Kuondoka pale kutamfanya pia Chilufya nimwache. Na Kingo hawezi kabisa niruhusu niondoke naye. Na siwezi kabisa kuishi bila mwanangu Chilufya, yeye ndio akili yangu, najua hilo Abi. Kweli hii ni huzuni kabisa Karo. Natamani ningefanya jambo ili kusudi nikusaidie pengine shogangu. Sifikiri kabisa kama kuna mtu yoyote ambaye anaweza akanisaidia katika pointi kama hii. Nimeolewa na mwanaume ambaye sio sahihi kabisa kwangu Abi, kwa sababu za hovyo tu. Kwa hivyo navuna kile ambacho nilikipanda. Labda kuna siku ataweza kubadilika Karo, huwezi kujua. Karo alicheka mara baada ya rafiki yake Abi kuzungumza vile. Yaani hivyo ndivyo alivyo, nakwambia kabisa Abi, hawezi hata kubadilika siku moja. Wawili hawa walikuwa wanaendelea tu na mazungumzo haya na walikuwa watambui kabisa kwamba watoto wao walikuwa wameelekea upande wa juu ya nyumba hiyo kucheza. Kama unavyojua tena watoto, Alfred alikuwa ni mtoto mtundu na msumbufu kweli kweli. Halikadhalika Chilufya naye alikuwa ni vile vile pia. Na kwa kuwa Alfred alikuwa ni mtoto wa kwanza kabisa, basi kile ambacho alikuwa anataka ndicho hicho hicho ambacho alikuwa anatakiwa wazazi wake wakifuatisha, hata kama kingekuwa ni chenye uharibifu. Wazazi wake walikuwa wamemlea katika malezi kama hayo, yaani kwamba chochote kile ambacho alikuwa anakiona mbele yake basi kilikuwa ni chake tu. Hapana bwana, mimi sitaki tubadilishane magari, mimi nalipenda hili langu. Chilufya alikuwa amekamatia gari lake la kuchezea ambalo alikuwa amekuja nalo, na huku alikuwa analalamika wakati Alfred alikuwa anataka kumpokonya gari hilo. Na mimi nalitaka hilo gari lako bwana. Alfred alikuwa analalamika vile pia. Watoto hawa wawili walikuwa wamesimama tu juu ya ngazi za kuelekea juu. Siwezi kukupatia gari langu kwa sababu babangu aliniletea siku yangu ya kuzaliwa. Mimi nalitaka gari lako. Mtoto Alfred alikuwa analazimisha kumpokonya mtoto mwenzake Chilufya ambaye alikuwa amelishikilia gari hilo kwa nguvu.
Mimi sichezi tena na wewe kwa sababu wewe ni mgomvi. Chilufya alizungumza vile na huku alikuwa anageuka kurudi tena chini. Alfred akapandwa na ghadhabu, akamfuata Chilufya kwa nguvu zote na kisha kumsukuma chini, na kisha alisimama akiwa anamtazama Chilufya ambaye huyu alikuwa anaporomoka kwa mwendo wa zigizaga kuelekea chini ya ngazi hizo. Alfred akajikuta alikuwa na paniki, ndipo sasa alianza kupiga kelele kwa kulitaja jina la Chilufya kwa nguvu, na huko viganja vya mikono yake alikuwa amevifundikiza kichwani mwake. Wale akina mama kule sebuleni sasa walipozisikia kelele hizo za Alfred, wakajiinua kwa kasi na kuanza kukimbizana kuelekea huko ambako kelele zilikuwa zinasikika. Walifika pale chini ya ngazi na kisha kumkuta mtoto Chilufya alikuwa amepoteza fahamu. Karo alizipata hisia ndani ya tumbo lake la uzazi, ni kama zile za siku ambayo alikuwa ameingia leba kwa ajili ya kumtotoa mtoto wake huyo. Alikuwa ameganda tu kwa dakika moja bila kuweza kufanya lolote lile. Abi alichuchuma pembeni ya Chilufya na kuanza kumtikisa tikisa, lakini kwa bahati mbaya ni kwamba hakukuwa na majibu yoyote yale. Akamtazama Alfred ambaye alikuwa amesimama pembeni. Alfred, umemfanya kitu gani mwenzako? Aliuliza vile kwa sauti ambayo ilikuwa inatetemeka kwa hofu kweli kweli. Mimi sikuwa nimekusudia kumsukuma mama, alizungumza vile Alfred, na huku alikuwa analia mwenyewe. Nimekwisha mimi. Ghafla Karo alizungumza vile kwa sauti ya juu ambayo hii ilikuwa imebeba huzuni na hasira. Alikuwa ameagandisha macho yake akiwa anautazama tu mwili wa kijana wake Chilufya ambao huu ulikuwa utikisiki kabisa. Jamani, hapa tunatakiwa tuite ambulance tumwaishe hospitali, Abi alizungumza vile na huku alikuwa anasimama. Ameshakufa. Mwanangu amekufa Abi, alizungumza vile Karo na huku alikuwa analia mwenyewe. Alizipiga hatua Abi kuelekea chumbani kwake ambapo alikamatia simu yake tayari kwa ajili ya kuipigia ambulensi. Aliuhisi mwili wake wote ulikuwa unatetemeka wakati ameganda akisikilizia namba 114, namba ambayo ndiyo hutumika kwa msaada wa ambulensi kwa Tanzania. Alikuwa anahofia kijana wake Alfred alikuwa anaweza kuhukumiwa kama Chilufya atakuwa amefariki. Mara baada ya kuzungumza na mtaalamu aliyekuwa amepokea simu kupitia nambari hiyo 114, akarejea tena kwa rafiki yake na kumweleza kwamba muda mfupi ujao ambulensi itakuwa imeshafika. Karo alikuwa amemkamatia tu mtoto wake Chilufya kwenye mikono yake. Macho yake yalikuwa yanatokwa na machozi bila hata kujizuia. Kutoka katika taarifa ya daktari ilikuwa ni kwamba hana tena uwezo wa kubeba mimba nyingine mara baada hiyo mimba ya Chilufya kuleta madhara yaliyomsababishia kizazi chote kipate hitilafu. Sasa itakuwa vipi kama leo akiwaambia kwamba mtoto wake wa pekee ambaye ni roho yake Chilufya eti alikuwa amefariki? Bado mawazo kama hayo Karo yalifanya machozi yamwagike bila kukoma katika macho yake. Ambulensi ilichelewa kufika, lakini ilipofika walianza kuchukua vipimo vya mtoto. Mapigo yake ya moyo yalikuwa yanadunda kwa mbali mno. Watu hao wenye ambulensi waliuliza maswali machache, maswali ambayo hakuna hata mmoja aliyeweza kuyajibu. Basi walimbeba mtoto Chilufya kwenye machela na kumpeleka ndani ya ambulensi. Nitaendesha kukupeleka hospitali, alizungumza vile Abi, na huku alikuwa anakamatia funguo za gari. Walianza kuzipiga hatua kuelekea sehemu ya parking ya magari ndani ya nyumba hiyo, na huku Abi alikuwa ameushikilia tu mkono wa mwanae. Safari ya kuelekea hospitalini ilikuwa imebebwa na utulivu mno. Hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anamuongelesha mwenzake. Mapigo ya moyo ya Karo yalikuwa yanadunda kwa kasi kwelikweli ndani ya gari. Aliamua kumtumia ujumbe mumewe kwamba walikuwa wanaelekea hospitali, na hakusita kutaja jina la hospitali hiyo ambayo alikuwa anaelekea. Walipofika hospitali, mtoto Chilufya alipelekwa katika chumba cha dharura ambapo aliwekwa huko usiku kucha. Wazazi wake hawakupumzika wala kutulia. Muda wote walikuwa wanaonekana walikuwa wanaenda mbele na kurudi nyuma kwenye korido za hospitali hiyo. Walikuwa wanasubiria tu taarifa za mtoto wao Chilufya kutokea kwa daktari. Masikini kisicho riziki wanasema kwamba hakiliki. Pamoja na jitihada zote za kuokoa uhai wake, lakini mtoto Chilufya alifariki dunia asubuhi ya siku iliyokuwa imefuata. Alikuwa amepata majeraha makubwa sana kichwani mwake pamoja na mapafu kushindwa kufanya kazi, na hivyo ndivyo vitu ambavyo vilikuwa vimeondoka na uhai wake. Daktari alipozifikisha taarifa hizo za kuhuzunisha kwa wazazi wa Chilufya, Karo ambaye ni mamake na mtoto huyo alidondoka sakafuni na kujilaza akiwa analia, na huko dunia nzima alikuwa anaona kama ilikuwa na msukuma.
Huzuni ilitawala kisawasawa ndani ya moyo wake na kuhisi alikuwa amebanwa na pumzi hazitoki tena. Mume wake badala ya kumpoza mke wake alikuwa anamtazama kwa jicho la kulipiza kisasi, jicho baya. Na huyo ndio mzee Kigomegwa mwenyewe. Wengi kutokana na urefu wa jina lake walikuwa wanapendelea kumuita Kingo, mtu hatari kweli kweli. Wewe ndio umesababisha kifo chake. Umemuua mtoto wetu Karo, si ndio? Mara baada ya kuzungumza maneno hayo, sasa aliondoka kwa hasira kweli kweli mahali pale. Zilipita siku mbili tangu Chilufya apumzishwe katika makazi yake ya milele. Familia ya Bwana Kingo ilikusanyika pamoja sebuleni kwa ajili ya kujadili hatima ya Alfred. Kila mmoja alikaa kwa kutulia tu akiwa anasubiria kikao hicho kiweze kuanza. Dakika chache baadaye, wakati ukimya huo ukiwa unaendelea, Mr. Kingo Megwa akasawazisha koo lake vizuri kwa kujikooza tayari kwa ajili ya kuanza kuzungumza. Bila kupoteza muda wetu kwa yeyote ule, tunakwenda moja kwa moja kwenye lengo la kikao hiki. Alizungumza pale mzee Kingo na macho yake yalikuwa yanamtazama mtoto Alfred ambaye huyu naye alikuwepo pale pamoja na wazazi wake mzee Daniel pamoja na mamake Abi pia. Kusema ukweli, moyo wangu unauma sana juu ya kifo hiki cha mtoto wangu wa pekee kabisa Chilufya. Taarifa hizi zimekuwa ni taarifa za mshtuko sana kwangu na kwa familia yangu yote na kwa ukoo mzima. Lakini kilichotokea kimeshatokea. Hakuna uwezekano wowote wa kuweza kukibadilisha. Ingawaje hakuna haja ya kuhusisha haya mambo kwa mamlaka zinazohusika, lakini tunahitaji kujadili hili jambo kitamaduni zaidi. Asante sana. Abi alizungumza vile na huku alikuwa anatoa pumzi za hueni, kwa sababu mwanzo alikuwa anafikiria kwamba mamlaka zikiingilia kati basi Abi ataozea jela. Mwanangu Chilufya alikuwa ni mrithi wa ngome kubwa yenye nguvu sana. Sasa kwa sababu hajafa kifo cha kawaida, inabidi muweke makubaliano kwa ajili ya kifo chake. Alizungumza vile mzee Kingo na huku alikuwa anawatazama tu Abi pamoja na mume wake Danieli, na kisha aliendelea tu kuzungumza. Na kwa sababu kijana wenu ndiye aliyesababisha kifo cha kijana wetu sisi, basi sisi tunatakiwa tupate kitu kutokea kwenu kitakachotuliza roho ya kijana wetu huko alipo. Abi alijikoza kidogo kabla ya kuanza kuzungumza. Samahani shemeji kwa kukukatisha, lakini hiyo inamaanisha kitu gani? Inamaanisha kwamba kama hamtotoa kitu kwa ajili ya kifo cha Chilufya, basi roho yake Chilufya haiwezi kabisa kupumzika kamwe, na familia yenu yote itasambaratika kwa hali ya ajabu, na Alfred atapatwa na ugonjwa wa ajabu utakaofanana na ugonjwa wa uchizi. Roho ya Chilufya itakuwa tayari kumwaga damu na kuiwinda familia yenu yote milele mpaka pale mtakapoituliza. Uso wa mama huyu Abi ulipoteza nuru kabisa na kukunja mara baada ya kusikia maelezo kama hayo. Alikuwa ni tofauti kabisa na kile ambacho alikuwa ametegemea. Ilikuwa ni ngumu kabisa kumeza katika masikio yake. Kwa sasa hiyo roho inataka kitu gani? Hatimaye sasa baba yake na Alfred ambaye ni mzee Daniel, mara baada ya ukimya mrefu kupita akiwa kimya, akazungumza vile. Roho inataka kuku wawili wa kienyeji walio hai, ng'ombe 10 pamoja na msichana bikira. Sasa ni wapi ambapo tunapoweza kutafuta huyo msichana bikira na tukampata? Abi aliuliza vile. Kingo Megwa alitazama tumbo lake kabla ya kuanza kuzungumza. Hata sio mbali kabisa. Ni binti ambaye utambeba katika tumbo lako mwenyewe. Daniel pamoja na mke wake Abi walitazamana tu kwa mshangao. Ni kama vile walikuwa wanabadilishana karatasi katika chumba cha mtihani hivi. Mara baada ya hapo sasa Abi aligeuza uso wake na kumtazama Bwana Kingo Mbegwa. Mtoto kutoka kwenye tumbo langu? Sasa mbona mimi hata mimba sina? Wiki tatu kutokea sasa hivi utapata ujauzito, na miezi michache baadaye utajifungua mtoto wa kike. Lakini huu ni upuuzi kabisa Kingo. Karo ambaye ni mke wa Bwana Kingo, mara baada ya kuwa kimya kwa muda mrefu, hatimaye alizungumza vile.
Nyamaza we mwanamke. Hapana mume wangu, huo ni ushirikina kabisa. Na mimi nakataa kabisa kuwa sehemu ya huu upuuzi. Abi, nakuomba usikubaliane kabisa na huu upuuzi. Nimesema nyamaza Karoski. Karo alisimama mara baada mume wake Kingo kuzungumza vile. Mimi nimeshamalizana na wewe na huu upuuzi wako. Nadhani kilichokuwa kinanifanya niendelee kubaki kwenye hii ndoa hakipo tena. Kwa hivyo mimi nimeshamalizana na wewe, naondoka zangu. Alizungumza vile Karo, kisha alivua pete iliyokuwa kwenye kidole chake na kuiweka juu ya meza. Mara baada ya hapo alifuata njia na kukimbilia kabisa nje. Nadhani sasa tunaweza kuendelea. Mlikuwa mnasemaje sasa katika hilo? Kwa hivyo sasa inamaanisha kwamba kama tukikupatia huyo binti kijana wangu hatowindwa tena? Ndio maana yake. Kila kitu kitaweza kufutika kabisa kichwani mwake. Hatokumbuka chochote tena juu ya tukio lake la kifo. Okay, sawa basi wachewe hivyo tu. Sisi tunawapatia mtoto ambaye anakuwa bado hajazaliwa, sio? Danieli alizungumza vile. Danieli. Mke wake alishangaa kweli kweli kwa maamuzi ya mume wake eti kukubali wazo kama hilo. Pale tu sherehe itakapofanyika, mtoto atakayekuwa tumboni mwako atakuwa wetu. Mnaweza kuchagua kumlea sisi wenyewe ama hata mkamlea tu kwa mikono yenu wenyewe. Ni bora hata nimlee mimi mwenyewe. Abi alizungumza vile. Unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha anakuwa bikira mpaka pale atakapofikisha umri wa miaka 25. Hapo sasa ndio atakuwa ameshaolewa rasmi kabisa na mzimu wa mwanangu anaoitwa Seseseko. Na kama utakwenda kinyume na hayo, basi majanga yataikumba familia yenu yote na nyinyi wote mtaangamia. Oh jamani mimi. Abi alizungumza vile kwa mshtuko kweli kweli, akiwa anaonekana kwamba haamini kabisa hiki ambacho kilikuwa kinazungumzwa. Na kuahidi kabisa kwamba hatutokwenda kinyume na hivyo mkuu. Na kuahidi hilo. Danieli alizungumza vile na huku alikuwa anaonyesha uhakika na hiki ambacho alikuwa anazungumza. Sawa, asante. Walisimama na kisha kupeana mikono yao kudhihirisha kwamba walikuwa wamekubaliana. Walivyokuwa kwenye gari kurudi nyumbani, Abi alikuwa kidogo anasumbuliwa na maamuzi ya mumewe, lakini aliamua kukaa upande wa kutomhoji jambo lolote lile. Yeye ndio alikuwa ni kichwa cha familia na vile vile maamuzi yake yalikuwa na faida pana kwa familia yao pia. Hakuona haja ya kumsumbua, alibaki alikuwa anataabika tu ndani ya moyo wake mwenyewe tu. Siku za baadaye, Abi mara baada ya kwenda hospitali, ni kweli kabisa alionekana kwamba alikuwa ni mjamzito. Daniel, unajua kabisa ni kwa kiasi gani mimi nimesubiri mtoto wa kike kwa muda mrefu sana. Hivi naweza vipi kumgawa kirahisi kama hivyo kweli? Aliuliza pale Abi, na huku machozi yalikuwa yanatiririka chini ya mashavu yake tu. Hili ni jambo gumu sana kwangu pia Abi. Lakini ndio kwanza Alfred ana miaka 6 tu. Unataka kuwa akiwa na matatizo ya akili? Unataka majanga yaikute familia yetu yote? Hapana, alijibu vile Abi, na huku alikuwa anatikisa kichwa chake. Danieli aliyafuta machozi ya mke wake kwa kutumia viganja vya mikono yake. Hatujamuona kabisa huyo mtoto wala hatujui kabisa hata kama ataishi. Wacha tufanye hivyo tu kwa ajili ya kijana wetu Alfred ambaye tayari tuko naye na ana miaka 6. Na tunamjua vizuri kuliko huyo ambaye yuko tumboni hatumjui kabisa. Abi hakuwa na namna nyingine zaidi tu ya kukubaliana na swala kama hilo. Wiki moja baadaye, kundi la watu lilionekana limekusanyika katika maeneo ya makaburini wakifanya sherehe. Wote walikuwa wamevalia vazi fulani ambalo hili lilikuwa linafanana kabisa na joho lenye rangi nyekundu. Lilikuwa limeishia kwenye vifundo tu vya miguu yao na huku nyayo zao zilikuwa ni pekupeku kabisa. Ilikuwa ni usiku sana na baridi ilikuwa inazipiga nyuso zao, na sauti za kutisha za bundi zilikuwa zinasikika katika eneo hilo lote bila kukoma. Mganga ambaye alikuwa amevalia nusu uchi alijitokeza na kisha kuanza kutambaa na kujikunja kunja kama nyoka, wakati alikuwa anazungumza maneno kwa lugha ambayo ilikuwa nyingine kabisa. Ghafla dhoruba ya upepo mkubwa ilianza kupepea katika eneo hilo lote lililokuwa na miti na kuzalisha sauti zilizokuwa na mwangwi, na kwa haraka haraka hewa kama umeta wa umeme ilikatiza katika eneo hilo na kufanya mwanga mkubwa kumulika katika kundi hilo la watu makaburini hapo.
Abi ambaye naye alikuwa ni miongoni mwa hawa watu, alikuwa na hisia za uoga kwelikweli zilizokuwa zimeambatana na kuhisi kama mtu alikuwa anawatazama. Aliukamatia kwa nguvu mkono wa mumewe Danieli. Macho yake yalipotazama mbele kabisa mwishoni mwa makaburi hayo, aliona kama kulikuwa na kivuli cha mtu kilikuwa kimeganda, nacho kilikuwa kinamtazama yeye. Ghafla hisia za uoga zikasambaa katika mwili wake. Alifungua kinywa chake na kuwasha kelele, lakini sauti haikutoka kabisa. Alijaribu tena, lakini bado hakuna chochote ambacho kilikuwa kimetoka nje ya mdomo wake. Ilikuwa inaonekana fika kabisa kwamba alikuwa anajisikia, lakini hakuna mwingine ambaye alikuwa anamsikia alivyokuwa anapiga kelele. Ilikuwa ni kama vile alikuwa hana sauti kabisa. Mara baada ya hayo yote, mganga akajiinua na kisha kusimama. Alikiingiza kichwa cha kuku ambaye alikuwa amemshikilia kwenye kinywa chake. Alipomtoa tayari kichwa hicho hakikuwa katika kiwiliwili cha kuku, kilikuwa kinywani mwake mganga huyu. Alimchomoa kuku na kisha alichukua majivu na kuyachanganya na baadhi ya miti shamba. Mara baada ya hapo sasa aliupaka mchanganyiko huo kwenye moja kati ya kaburi katika eneo hilo. Dakika chache baadaye maumivu makali yakalivamia tumbo la Abi. Yalikuwa ni maumivu makali kwelikweli ambayo hajawahi kabisa kuyapata tangu amezaliwa katika dunia. Na kisha kichwa chake kilianza kuzunguka na kuanza kuhisi kizunguzungu, na alikuwa anapata hali ya kushindwa kupumua hivi. Uono wake wa macho ulianza kufifia. Giza likatawala kwenye macho yake kabla ya kudondoka kuelekea chini. Muda ule ule pia katika upande wa mwisho wa makaburi na kile kiumbe kilipotea pale pale. Sasa imeshakamilika. Mabaya yote aliyofanywa kijana wetu sasa yameshasahihishwa, alizungumza vile mganga. Wajumbe ambao walikuwa ni wanafamilia wa Kingomegwa walisisimshwa na kauli kama ile. Kwa sasa walianza kucheza kulizunguka kaburi hilo na walikuwa wanapiga makofi kwa kutumia viganja vya mikono yao. Ilikuwa ni burudani kweli kweli, kwa sababu kila mmoja alicheza kwa moyo wake wote kabisa. Mganga alikuwa anazungumza lugha ambayo haikuwa inaeleweka, na huku alikuwa anagawa kipande cha nyama ya ng'ombe aliyekuwa amechinjwa hapo awali kwa kila mmoja katika mahali hapo. Alipewa Daniel pia nyama hiyo pamoja na mke wake Abi. Familia hizo mbili ziliungana na uhusiano wa ndoa ukatengenezwa siku hiyo pale makaburini. Abi alipoamka asubuhi alijiona yupo juu ya kitanda chake vizuri tu na kichwa chake kilikuwa kinauma mno. Aliketi kitako pale kitandani na huku alikuwa anatetemeka. Ilikuwa ni mara baada ya kumbukumbu za usiku akiwa kule makaburini na kukiona kiumbe cha ajabu kupita kwenye kichwa chake. Abi alikuwa anahisi mtetemeko ulikuwa unapita katikati ya uti wake wa mgongo alipokuwa anakumbuka kiumbe kile ambacho alikuwa amekiona usiku ule kule makaburini. Hapana. Mwanangu, alishtuka vile Abi na huku alikuwa anapiga kelele, na mikono yake yote miwili alikuwa anaichezesha katika tumbo lake mara baada ya kuitua. Daniel aliingia katika chumba hicho cha mke wake mara baada ya kusikia mke wake alikuwa anapiga kelele hizo. Vipi mke wangu, uko salama? Aliuliza vile na huku alikuwa anatazama tazama katika chumba hicho. Daniel, umefanya kitu gani kwa mwanangu mimi? Umekubali kitu gani Daniel? Alizungumza vile Abi na huku alikuwa analia mwenyewe. Mtoto yuko salama mke wangu, haujamfanya jambo lolote lile, alizungumza vile Daniel. Daniel, wale watu ni wabaya sana, siwezi kabisa kuwapatia mtoto wangu mimi, siwezi. Alikuwa anazungumza pale kwa sauti yake na huku alikuwa anatetemeka Abi. Daniel alielekea kwenye kitanda na kuketi jirani na mke wake. Alikuwa anajua fika kabisa kwamba kile ambacho alikuwa amekubali hakikuwa ni kitu chema kabisa kwa mtoto wake aliyekuwa tumboni. Lakini sasa angefanya kitu gani zaidi ya kufanya hicho ambacho alikuwa amefanya? Alikuwa anampenda sana kijana wake Alfred kuliko kitu chochote kile, na hakuwa anataka kuruhusu jambo lolote baya limtokee kijana wake huyo. Abi, mke wangu, aliita vile bwana Daniel, na huku alikuwa anashika mkono wa mke wake na kuanza kusugua sugua kimahaba. Jambo hili ni gumu pia kwangu mimi. Nilichofanikiwa kukifanya ni kumlinda Alfred wetu kwa sababu ndiye mtoto ambaye tuko naye na ana miaka 6 sasa. Na ni vipi sasa kama tutamlinda? Na ni vipi sasa kama tutamlinda Alfred kisha huyo mtoto pia asizaliwe? Itakuwa vipi? Abi naye alikuwa anampenda sana kijana wake Alfred, lakini pia alikuwa anampenda pia mtoto wake ambaye alikuwa tumboni mwake.
Abi aliganda tu katikati, asielewe kabisa achague kipi kati ya hivyo viwili. Akajikuta alikuwa anaendelea kulia tu, masikini ya Mungu. Mara baada ya kumtoa huyo mtoto, sisi tutaenda kupata mtoto mwingine na watoto wengine wengi zaidi, kwa sababu tutakuwa salama zaidi sasa. Danieli alikuwa anazidi kumfariji vile mke wake. Nahitaji maji, alizungumza vile Abi, na huku alikuwa anajiinua pale kitandani. Sawa basi, ngoja nikuletee. Hapana, alitikisa kichwa chake Abi. Danieli akaziachia pumzi nzito, na hakika hiyo ilikuwa ni ngumu kwelikweli kwake zaidi ya vile ambavyo alikuwa anafikiria. Abi alikwenda jikoni mwenyewe na kisha kuchukua maji kwenye glasi na kisha akayamimina kinywani mwake na kisha akaiweka glasi hiyo juu ya meza na kuanza kutembea kurejea tena chumbani. Aliyavua mavazi yake taratibu mara baada ya kufika chumbani na kisha akazipiga hatua kuelekea bafuni. Alifungulia maji na kisha kusimama kwenye maji ya baridi. Akajisikia uafueni maji hayo yalivyokuwa yanatua katika mwili wake. Mara baada ya hapo sasa alichukua taulo safi jeupe na kisha kujikausha maji na kisha akazipiga hatua kutoka ndani ya bafu hilo. Unajisikiaje kwa sasa? Mume wake alimuuliza vile pale ambapo alifika chumbani. Unafikiri kwamba huku kuoga kwa mara moja tu ndio kutaweza kufuta kila kitu, Danieli? Hili jambo litabaki kwangu kwa miaka na miaka katika maisha yetu. Abi, mimi niko serious kabisa, sitaji kuendelea kuzungumzia tena swala kama hili. Kwa sasa nitakuwa busy tu kuhakikisha mwanangu anakuwa vizuri humu tumboni basi. Nitajaribu kufikiria kwamba yeye sio wetu tena. Lakini hauna haja ya kumwazia sana huyo mtoto, mke wangu. Ninambeba huyu mtoto katika tumbo langu mimi. Na nitakuwa peke yangu pia katika chumba cha kuzaa, Danieli. Niambie sasa ni kwa namna gani naweza kufanya nisimwaze huyu mtoto? Kwa sababu atanyonya katika maziwa yangu mwenyewe. Nadhani wewe unaona ni rahisi tu kuzungumza hayo, na ni kweli hautomwaza kwa sababu hujui lolote kuhusu huyu mtoto. Zaidi ya kuona tu tumbo langu limevimba tu na baadaye unakuta mtoto huyo yupo humo ndani bila hata kwenda kulala katika kitanda cha reba, bila hata kwenda kupokea matusi ya manesi, wewe hujui chochote kile na ndio maana hujali. Abi, mke wangu, mimi sitaki kusikia maneno yako mengine kuhusiana na hili jambo, Danieli. Naomba liache lipite basi. Alimkatisha vile mumewe. Danieli alitikisa kichwa chake akiwa anaonyesha kuchanganyikiwa kusema kweli. Alisimama na kisha kuelekea nje ya chumba hicho. Aliona kuendelea kuzungumza na Abi kuhusiana na mambo hayo wala isingesaidia. Abi alivaa nguo zake haraka haraka na kisha kuchukua simu yake na kuanza kuzipiga hatua kuelekea sebuleni. Vipi, unaenda nje? Danieli alimuuliza pale swali hilo mke wake Abi mara baada ya kumwona alikuwa anaelekea mlangoni. Nahitaji hewa safi. Okay, sawa. Abi alifungua mlango na kisha kufunga kwa kubamiza mara baada ya kutoka. Alikuwa anahitaji muda kidogo wa kuwa peke yake, muda wa kuwa mbali na mumewe Danieli ili kusudi apate kufikiria mwenyewe. Abi alikuwa anazurura tu huku na kule. Akili yake ilikuwa inakwenda kasi kweli kweli, na kila kitu kilikuwa kinakwenda ndivyo sivyo kabisa kwenye akili yake. Kitendo cha kumuuza mtoto wake ambaye alikuwa bado hajazaliwa kwa wachawi kilikuwa kinamchuma kweli kweli mpaka ndani kabisa ya moyo wake. Alikuwa anajiuliza ni vipi sasa angelala usiku na amani mara baada ya hayo yote. Alishindwa kabisa kusema kweli. Hakika jambo hilo lilikuwa ni jambo la kishetani ambalo hajawahi kabisa kulifanya katu katika maisha yake yote. Hapa ndipo sasa tunapoambiwa katika maandiko kwamba watoto wenu na mali zenu zote ni mtihani mkubwa sana kwenu. Zipo aya nyingi sana katika kitabu kitakatifu cha Qur'ani ya Waislamu. Kwa mfano, kuna aya inasema kwamba najueni kwamba mali zenu na watoto wenu ni jaribio, na kwamba kwa Allah upo ujira adhimu. Sura ya 8 aya 28. Na yasema haya kwa sababu bila mtoto Alfred kuligarambua bara hili, basi hata mama yake asingeteseka kiasi hiki kwa sasa hivi. Basi tunatakiwa sote tuishi kwa umakini mkubwa sana katika maisha yetu. Je, ni kitu gani kitaendelea mara baada ya hapo? Mimba inasubiriwa tu awe mtoto azaliwe, akue na kisha afikishe miaka 25 aolewe na mzimu wa churufya.
Hii ni simulizi ambayo mama yake na Leila ambaye ni Abi amekaa sebuleni pamoja na Leila pamoja na Jada, watoto wake hawa, anamsimulia mtoto wake Leila ili kusudi aweze kujua chanzo cha yeye kutakiwa kuolewa na mtu huyo kilikuwa ni kitu gani. Sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya 8 ya simulizi hii nzuri inaitwa Kimya Kizito. Mimi naitwa Felix.